Na Susan Elia cha Lady Talks pale kwa YouTube. Kwa hivyo tunataka kuongelelea hizi michango za TikTok kwa sababu zimekuwa na scams mingi. Kwa hivyo Susan, karibu sana, introduce yourself before we go far.
Hi guys, karibuni sana. Ni mimi cha Lady Susan Elian. Leo tunataka kuongelea hizo michango mnakoniwa TikTok. Hizo huruma mnaleta zinafanya mnakoniwa koniwa kila wakati.
So guys, tunaanza na wacha Susan atuambie hizi michango mtu atajuaje ni genuine ama atajuaje ni michango za nini? Na sana sana ni sisi Wakenya wenye wako Gulf tunatargetiwa. Si mliona ule mbaba nani? Mbaba alichangiwa alafu akaanika wasichana wetu vile wamekuwa wakitumiania manudes. So Susan, do you think hizi michango zinafaa ama hazifai?
Hizi michango hazifai juu kitu ya kwanza michango inawekewa watu wa Gulf. Michango na si ati Gulf, wasichana wa Saudi ndio wanawekewa hizo michango. Everyone akiweka michango, many of them huwa wana target is either end month ama wanakuja na stories za huruma huruma ndio wachangishiwe, but hakuna michango inafanyika social media inakuanga ya kweli unless unajua huyo mtu na unajua situation yenye yako ndio ujue kama anadanganya ama anasema ukweli. Juu hakuna vile mtu atakuja na stories zingine. Si unakumbuka hata kuna mwenye alikuwa anaitangwa Baba Lewis. Ni Baba Lewis. Ule mwenye alikuwa anarusha mtoto kwa jacket na pikipiki.
Elvis, Baba Elvis.
Baba Elvis, huyo mwanaume. Unakumbuka bado watu walikuja kujua bado alikuwa anadanganya. Na ameishi tu kuchangishwa kwa social media kila wakati sijui nini. So I think watu waache kuchanga. Kama uko Gulf huku kuja kuchanga, si uko na kazi zilikuleta huku, mambo ilikuleta huku, fanya ile kitu ilikuleta huku ufanye. Hizi michango za kila wakati kila wakati hapana. Juu zinawekewa tu watu wa Gulf, wa Saudi, wanawake wa Saudi ndo wanawekewa michango. So mi niliingia life ingine leo, I don't know ilikuwa ya nani, wanasema kuna mwanamke alikuwa anasemekana eti ameshikwa, and then someone kwa hiyo life akasema eti wekeni life ni end month, wanawake wa Saudi watachanga. Wekeni tuchangie huyo mtu atoke sijui ameshikwa, ni end month, wanawake wa Saudi watachanga. So unaona tu ni sisi tuko na hizo mingi mingi.
Janet.
Life ya Janet.
Anaitwa Janet.
Life ya Janet. Ati wekeni michango ni end month, wanawake wa Saudi watachanga. It's only sisi wenye tuko Saudi tunatargetiwa na hizi michango. I guess it's high time mtu afocus na kitu ilimleta huku, aanze kutafutia pesa yake matumizi, tuache kutumika vibaya kwa social media. Because at the end of the day ukirudi Kenya na mashida zako hakuna mtu atakusaidia. Na imagine umetoka Saudi and then you go kwa umerudi Kenya uingie social media uanze kuambia watu huna pesa, hakuna mtu atakusupport. Hakuna mwenye atakusupport. And mara mingi tunaonanga example wale watu kufia huku Saudi, si ni kweli? Wakirudishwa Kenya, hakuna mtu ako Kenya mmoja au ako Kenya, hakuna mtu hushughulika na hizo kwenda hizo mazishi ama kusupport that person. Example tulikuwa na Pesh, nitapeana example ya Pesh. Wakati alikufa na watoto wake, sisi team Saudi tumeishi kusupport watu kwa social media. Uliona watu wakifika kwa hiyo mazishi? And I will give example of this guy juu ni Mkikuyu mwenzake, although si vizuri kumwongelea, but ni example napeana. Anaitwa Shepherd. Shepherd si ameishi kusapotiwa na watu huko. Ulimwona kwa hiyo mazishi? Hakukanyaga kwa mazishi ya watoto wa Pesh. Kuja kwa hao kina Janet, kina Peter, sijui kina nani, hakuna mwenye alienda kwa hiyo mazishi. No one alisimama na Pesh, and yet wako Kenya na sisi wenye tuko Saudi actually tumesupport watu wengi sana. But hakuna mwenye alisupport huyo msichana. Ukuje upate kuna hii mazishi imefanyika ni jana ama ni leo ya Masi. Mazishi
Jana.
jana. Uliona mtu mmoja kati yao watu akienda kwa hiyo mazishi? Nobody mwenye ako Kenya alienda, no one. But wao wakishikwa na mashida ama ukora ukora wanakuja social media wanafungua live, then wana target watu bado wako Saudi. I guess mtu ajiekee pesa zake.
Heri ujiekee pesa zako, it's either upeleke children's home kama una mahitaji ama upatie mamako tu akulange na huko useme mzazi wangu alikula pesa na kwanza kutuambia eti nimekoniwa na niwe mwenyewe umetumana pesa huku kutolewa kwa mfuko. I guess watu wa style up. Hii story ya michango hapana. To me hapana. Cause haikuangi genuine.
Okay, Susan. Alafu hao watu wenye wako Kenya, sisi wenye tuko Gulf, tukipatwa na shida hawatusaidiangi kabisa kabisa, hutaona wakituchangia.
Hakuna mwenye usaidia. Like sahi niko na kuna this lady mwenye tumeongea leo, amenitafuta leo, ameniambia amefungiwa kwa ofisi huku Saudi, ni mgonjwa, ako na mwaka na miezi 5, amekataa arudi Kenya. Ameishi kutembea life zao watu, alinitajia watu kadhaa, alienda kwa life zao wajaribu ku create awareness juu wakiongea kwa life watu wengi watamsikiza. Wako Kenya na walikataa. Hao tu wakubwa wakubwa hao wenye wako na maakaunti kubwa kubwa wako Kenya. Alienda kwa hizo life na wakakataa, wakasema eti hawezi ongelea kesi za Saudi. But time wanafungua live kuanza kukonikoni watu eti wakichangisha, wana target sisi wenye tuko Saudi tuwa support. Yeah. Hakuna mtu ako Kenya ana supportingi mtu ako sijui huku. Hawa kuchangisha tu social media kila wakati. Hakuna mwenye usupport sisi wenye tuko Saudi, hakuna. Hakuna. Ni wao wakati wanataka pesa, mtu amesikia tu anataka pesa, mara waingie live waanze kuitisha rent. Imagine you are there, someone anaitisha rent akipakanga Cutex ama sijui lipstick ama makeup na anaitisha anachangiwa rent, alafu ukimwambia eti akuja afanye kazi, yeye hawezi fanya kazi Saudi. In fact anasema yeye hawezi fanya kazi ya nyumba, lakini anataka mumchangie, na anachangiwa tu cause watu hawana kazi ya kufanya, wanamchangia tu.
Unakumbuka Queen Paloma?
Imagine Queen Paloma. You know, at some point mimi naonaga sisi wenye tuko Saudi ni sisi wajinga. Mimi at some point silaumingi hao watu wanachangisha cause uko Saudi. Mtu anajiita influencer mzima, ako na some brands zinamlipa, unaona tu akipost sijui amekuwa CEO wa wapi, wa kampuni gani, wa fashion gani, kuuza hizi maduka za kuuza nywele, anapost amekuwa sijui CEO sijui nini. So ako na kazi. Huyu mtu ako na gari yake mwenyewe, of which sisi wenye tuko Saudi hakuna mtu anaweza jingoa kifua aseme eti mimi niko na gari. Ile chuma mzito ni kijiko makwetu nyumbani huko. So mtu ako kwa nyumba yake amenunua. Actually Paloma haja rent, anaishi kwake. Paloma ngali anaendesha ni yake. And then mko hapo mnachangia mtu rent. Sasa hapo utalaumu mwenye kuchangisha ama ni mwenye kuchanga? Si ni mwenye kuchanga. Mwenye kuchanga ndiye atalaumiwa juu ni yake.
Na imagine wakichanga wana
And then Paloma was like, huh?
Susan, unaona vile Paloma vibaya after amechangiwa.
Yeah, niliingia kwa life ya actually Paloma ni rafiki yangu, ni rafiki. Then niliingia kwa life yake, alikuwa like hizi pesa sijui alikuwa anasema ni 90, hii tu 90K wamenichangishia ndio wanashinda wakiniongea nayo. Mimi hiyo kitu iliniuma hata kama si kuchanga, cause mimi mwenyewe mashida niko nazo siwezi jipanda nikichangia mtu. Siwezi. Siwezi. I guess pia I guess si watu sometimes sijui kwa nini, cause hiyo si huruma. Sasa nikwambie, and then watu wengi unasikia, wengine unasikia eti mwanaume unapea mwanaume kwa social media pesa. Sasa hebu nikuulize Catherine, wakati ulikuwa Kenya ulipendwa na hao wanaume, walikuzalisha, walikuacha. What makes you think eti umekuja Saudi just because unapea mwanaume pesa eti atakaa na wewe? Nini inafanya ufikirie eti utapea mwanaume pesa akae na wewe? Hakuna, hawawezi. But watu wengi hawataki kukubali hivyo, hawatakangi. Hawatakangi. So nadhani watu sasa hii waanze kushughulika na mambo zao.
Susan, Na vile hii pesa inatoka mbali walai. Alafu unaona tu Team Strong wako hapa. Pin number, pin number, send gift, tap tap the screen.
By the way, I don't know, sijui kwa nini, but mimi I think ile shida inatushikanga sisi watu wenye tuko Saudi, shida kubwa ni that mtu anafikanga huku anasahau na mahali ametoka. Some of us, mtu alifika huku ile life yenye Waarabu anatuweka huku ikafanya tukasahau na kwenye tulitoka. 'Cause imagine ulitoka Kenya wakati maybe watoto wako walikuwa wanakosa hadi chakula, ushaifungiwa, like umepitia ile life ngumu. Utafika huku aje upate akili ya kuchanga pesa social media? Utatoa wapi ukikumbuka mahali umetoka? Sidhani, but I guess watu usahau. I guess watu hufika huku wanasahau na mahali wametoka.
خلاص أنا كلام بديع علشان أنا أخلص شغل صوتي، بعدين الكلام بعدين هي بس ساعة و40 دقيقة وخلاص.
الحين سانوم. روي كلام ماما تاني.
أيوة أنا كلام ماما.
طيب كلام الحين. كلام الحين ماما.
خلاص أنا نفسي صوت.
طيب يلا. Susan. Alafu unajua hao watu hawana makosa, ni sisi tuko na makosa.
Sisi wenye tunajiweka hatuna mahitaji ndo tuko na makosa. Sisi ndo tuko na makosa, si wao. Actually mimi husema hao wako those people wenye wanacon watu wanakula akili yao.
Eh.
Unakumbuka kama VOO TV, huyo mtu tuliishi kusema for how long? Tuliishi kusema. Unasikia mtu akisema, "Oh, nilikuliwa pesa fulani," mwingine bado anaenda hapo anajiingiza. Watu wanaongea lakini bado kuna ule mtu anasema acha nijaribu. Okay, nilikuwa na kesi ingine Edgar akiona hii sijui atanifanyia nini. Nilikuwa na kesi ingine ya Edgar. So kuna these two ladies walimtafuta wakamwambia aje tuuzie followers. Uliona wapi followers wakiuzwa? TikTok account wakauziwa followers. Wako tu hii Saudi. Wakauziwa followers sijui 18K followers, mwingine sijui wangapi. After siku chache followers wakaanza kuisha, they disappear. Account sasa wamebakisha 9000. Kutoka 18K followers wamebaki 9,000 na bado hao 9000 wanaisha. Sasa wanarudi tena.
Waliuziwa pesa ngapi?
I don't know alikuwa ameuzia 35 35 cause watu wawili I think 8K, 7K hapo. Yeah, 7K.
Ni nani aliwauzia?
Si ni wao walitafuta Edgar, freelancer, si ni wao walimtafuta?
Edgar akawauzia.
Sijui rafiki yake. Nao swali yangu ni kama mtu ako desperate hivyo anaenda kutafuta mtu mwingine akoniwe, utalaumu nani?
Sasa wananunua followers wa nini na TikTok hailipangi?
Kwa mimi niliambia Edgar, imagine uko na roho mzuri kama umeagree kuwarudishia pesa. Juu alisema akipata pesa atarudishia, but awangerudishiwa wapate akili. Wapate akili that uko na family ya kushughulikia na pesa. Si like ukiona anything una spend money on. Ukisikia mtu anafanya kitu unaenda unafanya hiyo kitu na unatumia pesa yako. Niliambia Edgar, wewe ni mzuri kama utawarudishia pesa. But ni vizuri kama wangerudishiwa wapate akili. Wakifikiria kufanya ujinga, mtu anakumbuka matumizi yenye ako nayo nyumbani. So example tunalaumingi watu, tunalaumu watu, but sisi wenye tuko huku I don't know why, but kuna vile mtu anafika Saudi anasahau na kwenye ametoka, na hapo ndio ujinga ingine ya kuspend pesa kwa social media inaingililia.
Hiyo.
Hapo ndo shida nyingi inaingililia sisi wenye tuko huku.
Huwa kalama. Ah. Sasa Susan, tukimalizia utaambia wadau nini?
Okay, thank you so much for watching. Na kama uko Saudi, tafadhali take care of your money. Pesa zako jiwekee. Ukienda upate mchango, kama ni mchango hujui ni ya nini, wachana nayo. Ukisikia pesa inakusumbua, tumia mamako akulange. Heri pesa ikuliwe na mzazi kuliko ikuliwe na hata mtu mwenye haezi kukusaidia in any way. Unajua watu wengi wanapewa pesa kwa social media hawezi kukusaidia.
Utapea mtu pesa kwa social media, ukidhani utamsaidia, but hata ukishikwa na shida hata kukusaidia. Kaa pesa yako unasikia inakusaidia, tumia mamako akulange. Au watu wengine achana na. Hata ama utumie, nunulia mtoto wako hata baiskeli, haribu na huko. Than kuspend pesa na mtu mwenye hata kukusaidia. Na hata kama una Mwarabu wako amekuweka life gani, usiwe kubali kusahau mahali umetoka. If unafanya kazi Saudi, usikubali kusahau na mahali umetoka. Juu ukiharibu hizo pesa zako, ile life yenye ulitoka, ile life ilikutoa kwenu, utarudi bado kwa hiyo life. Ulikuja kujibadilisha, but usipojiangalia utarudi bado kwa hiyo life. Utateseka tena kivyako. Life yako ya kuteseka itaendelea. So tafadhali kama uko Saudi, jaribu kujitunza na kile kidogo unapata, tamaa tuache, mambo ya michango kwa social media uache. Fanya kazi yako na Mungu akusaidie, pesa yako ikusaidie. Ukifanya kazi ambia Mungu, tafadhali pesa yangu inisaidie. Nisifanye pesa isaidie mtu mwingine. Fanya choka, lakini hiyo pesa ikusaidie wewe mwenyewe. Sawa, malizia.
Sawa, haya, sawa. Thank you so much. Susan. Susan. Thank you so much for your time. Wadau mtasubscribe kwa Susan Eliana Cha Lady Talks. Nitaacha link hapa kwa comment section na tena kwa community tab. Kwa hivyo you guys take on that. Go there. Sema umetoka kwa the Ivano TV and bye for now.
Bye bye.